Amekiri kitu ambacho mimi nilikuwa nikijiuliza sana. Anasema kwamba kwa wazazi wengi watoto wanaharibiwa na mazingira, marafiki, utandawazi. Lakini anaendelea kusisitiza kwamba mantiki ya malezi ni uwepo wa mtu, yaani kwenye maisha ya mtoto.
Ndio.
Huyo mtu ndio ambaye atamsaidia mtoto asiathirike na hayo yote.
Kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni namna gani unamuandaa mtoto wako kuweza kukabiliana na hiyo jamii iliyoharibika, kwa sababu mtoto wako anaharibiwa na jamii.
Mm. Mm.
Kama mtoto wako yuko stable enough, ana ustahimilivu wa kutosha, kwa nini yeye hakuleta chachu chanya? Kwa nini hakuitengeneza hiyo jamii inayomharibu yeye? Kwa mfano unaposema mtoto alienda akaharibiwa, mtoto anavuta madawa ya kulevya au anavuta bangi, kaharibiwa na marafiki, wakati anaharibiwa, si ndio? Wakati yeye anaharibiwa, wewe mzazi ulikuwa wapi? Na yeye kwa nini hakuwasaidia hao wanaoacha wanaovuta bangi wasivute bangi? Sio kama umenielewa vizuri. Tunazungumzia jamii ifanye jukumu ambalo kimsingi lilitakiwa lifanywe na wazazi. Okay? Kwenye kitabu changu hiki nimeandika saikolojia ya umri wa mtoto. Katika kipindi cha mwaka 0 mpaka miaka 13, mtoto anamwamini mzazi kuliko kiumbe chochote. Yaani chochote anachoambiwa au anachofanyiwa kwenye mazingira, anaamini ni mzazi ndio amesababisha afanyiwe na wale watu huko nje, hata kama hajafanyiwa na mzazi. Katika kipindi cha 0 mpaka 13, mtoto anamsikiliza mzazi kuliko kiumbe chochote. Katika hiyo kipindi kikishavuka, mtoto anaacha kumsikiliza mzazi, anaanza kuwasikiliza watu baki kuliko mzazi, anarudi kwa mzazi kupata maoni. Swali ni wakati mtoto yupo katika kipindi hiki ambacho mzazi alitakiwa awepo hapo ili kwamba aweze kumpa mwongozo wa kujitosheleza, mzazi alikuwa wapi? Ndio unajikuta sasa tunasema hivi, tuko bize, hatuwezi kuwako nyumbani, na ni kweli maisha yametulazimisha kuwa hivyo. Lakini pia swala la kujiuliza, Gerard, wewe unahitaji masaa mangapi ya kuwa na mtoto wako ili kwamba angalau muweze kuinteract na ujibu maswali yake? Wazazi wengi sasa hivi unakuta hata katika huo muda mdogo alionao amerudi nyumbani, yupo kwenye simu anachati.
Mm.
Mtoto yupo chumba hiki, mama yuko chumba hiki, baba yupo chumba kile, mezani hatuli pamoja siku hizi, kufuatilia nusu saa ya kufuatilia homework ya mtoto kama ameenda shule amefanyaje, hatuna huo muda, ila tunasema hatuna muda, lakini muda upo, masaa 2 yanatosha kabisa.